42 tena mitamboni bila mashaka, sambamba kabisa na Bablinyo baba la baba. Naitwa Mnyama Nyamani Mavidole. Nazidi kusonga mbele tena, ikiwa ni safi salama smart bomba kabisa hii hapa. Pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia ndipo tutakapoweza kuendelea. Na nakusi hii unaiona advertise hapa ni movie moja inaitwa Mr. Back. Mr. Back. Hii kama unaitaka utaipata Mr. Back. Sio Mr. Black, Mr. Back. Moja kati ya series tamu sana pia ya ukweli. Na utaipenda. Inakuja hivi karibuni naye tutaileta. Zile series za ukweli ukweli kabisa. Na sauti ya Mnyama Nyamani Bablinyo, hii hapa Mr. Back. Kazee kaliporudi kurudi kuwa kijana ilikuwa bam bam. Yaani jamaa yangu alikuwa mzee mzima, lakini aliporudi kuwa kijana maisha yalibadilika kwake yani. Hilo ndo la msingi. Na pia tu nikukumbusha kwamba tunazidi kusonga mbele na vitu mbalimbali. Hii ni mojawapo kati ya zile kali ya ukweli, kati ya zile za ukweli, ya nguvu kati ya zile za nguvu. Ni mnoma mnomale kama kawaida tena na DJ Six Fingers mitamboni. Ni mfalme wa kwanza mwenye pale tulipokuwa tumeweza kuishia ndo tutakapoweza kuendelea na mashine. Pale pale sasa anaambia, lakini nafikiri kwamba bora usubiri tu kwa hali hii aliyokuwa nayo binti, kwa sababu ya binti hali hii aliyokuwa nayo unastahili kusubiria.
좀 내려주.
Yaani anatakiwa kuvuta subira.
알겠습니다.
Basi jamaa anasema sawa, nimeelewa. Mama sasa kwa binti yake huko Miss Lee Bumi huko alipo king'ang'anizi binti. I say anapenda sana huyu mtoto wa kike.
엄마,
Mama usijali.
그만 만나자고 했어.
Nimemwambia tuache kuonana tena. Kwa nini? Mama sasa ndo anauliza kwa nini? Mama anasema ni kwa sababu yangu.
아니,
Ambia hamna.
나 때문에.
Ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe.
자신 있었는데
Nilikuwa najua kwamba, yani nilikuwa na hakika kwamba, nilikuwa na uhakika zaidi ya mtu mwingine yoyote yule.
그보다 더 자신
Nilikuwa na uhakika kwamba pengine, nilikuwa na uhakika kwamba ningelimpenda zaidi.
없어.
Lakini kwa sasa sina uhakika kama nitaishi. Sina haja ya kumpenda wakati sina uhakika kama nitaishi. Da. Anajuta na kierere yake kama kifaluka. Wakati huyu anakumbuka samani jioni. Hii ilikuwa tu ni makosa yangu pia. Binti anakumbuka binti ambaye anamuita jioni. Samahani hii ilikuwa samahani kubwa sana kwake, ilikuwa kitu kikubwa sana kwake.
주인 없는 방에
Samahani kwa kusubiria ofisini kwako. Wakati huo haupo, anambia ni sawa tu.
좀 잤어?
Vipi ulilala kweli? Ambia hamna.
됐고
Umemaliza upasuaji vizuri? Sema ndio. Okay.
좀 밀었어.
잘했다.
Nimeahirisha kikao chako, anambia basi vizuri. Asante.
먹을 것 좀 사다.
Unataka nikakununulia kitu chochote chakula?
왜?
Nini?
마누라 같아.
Anambia vipi? Wewe ni kama mke sasa.
웃는다.
Wewe ndio mtu wa pekee ambaye unanifanya mimi nicheke. By the way, vipi kuhusiana bro?
하나 주네.
Maana Bomi hajaonana naye. Ukweli ni kwamba yani naweza kumuelewa tu.
가 그 마음. 나 때문에
Alificha hali yake, akamkataa na akakataa kuonana naye kwa sababu alikuwa anaogopea kwamba hali yake isije ikadhuru upendo wake.
알 것 같다고.
Nafikiri kwamba nimeelewa sasa. Yaani nimemuelewa binti vizuri.
사랑하면 그럴 수 있.
Anaweza akafanya chochote kwa ajili ya mapenzi yake kwake.
사랑이야?
Hayo ndo mapenzi eh?
인 거지.
Kuwa binafsi.
잠깐씩 힘들어질 수 있으니까 바로바로 호출해.
Sasa jamaa akaja huku binti akiwa katika chumba hiki.
한 번도 빼먹은 적 없는데.
Anaambia sijawahi kuachaga kutumia dawa zangu.
아니야.
Ambia sio makosa yako.
샤
Mimi nasema ni makosa yangu. Kama ilitokea kuna siku nikaacha, ni makosa yangu.
못해서.
Nahisi kama naadhibiwa kwa sababu mimi ni mpumbavu. Nahisi naadhibiwa.
형 아직 있어.
Jamaa anaambia binti, bro bado yuko hapa. Kwani hutaki kuonana naye?
형 밤새 기다렸어.
Amekusubiri usiku kucha.
얼마나 기다려야 할지
Akaambia hakuna mtu yeyote anayejua
아무도 모르잖아.
atasubiri kwa muda gani, yani atanisubiria mimi kwa muda gani, hakuna ambaye anajua.
그러다 여튼
Katika muda ambao pengine naweza nikafa. Sasa kama nikifa,
만약에 나까지 그렇게 되면
kama mke wake na jamaa,
너무 미안하잖아.
basi siku zote nitamhurumia.
하지만
Bwana mkubwa anaambia hilo halitatokea,
만약에
hata kama ikitokea. Lakini hata kama likitokea, basi alitakuwa na maumivu sana.
거보단
Kwa hiyo alitakuwa na maumivu zaidi ya yani kama wewe unavyomwambia asije kuonana na wewe. Hii kutokuja kuonana na wewe ina maumivu kuliko ile unaoliwazia lina maumivu, halina maumivu kama hichi. Unaambia jamaa hajalala, hajaenda mahali yoyote, kakaa pale. Mzee mzima Sila Ngola.
우리 도에서 만나
Nafikiri inaona itakuwa ni vyema tusipokuwa tunaonana, maana baadaye kuonana mimi na wewe Udo Islandi.
곁에 머물지도 못
Na sikujua kama ningekuja kuwa nyota ambaye itapita tu katika wingu lako na kupotea tena milele.
미안해요.
Binti anasema samahani. Kwenye message hiyo
목동은 아무리 바람이 거세게 불어도
anasema Shipid alifanya kadri ya uwezo wake kumlinda Stepanat, tena alimlinda milele.
지나 파네트를
Haijalishi upepo ulikuwa mkali kiasi gani, na haijalishi kulikuwa kuna mvua nzito kiasi gani, lakini Shipid aliamua kumng'ang'ania Stepanat bila kumwachia.
답니다.
Ni mafumbo ambayo binti yeye ndo anaelewa baada ya message ambayo mzee mzima akamtumia. Ni jumbe kwa ujumbe, ujumbe kwa ujumbe, vijumbe kwa vijumbe tu. Ingekuwa ni vijembe hivi. Lakini sio vijembe, ni ukweli kwa ukweli. Reality show hizo. Waswahili wanasema show za kibabe. Ndio mama. Pigiwa simu na mama, ikawa hivi. Sasa wakati huo binti akatoka na madrip zake. Hapa alikuja mpaka hapa. Naangalia kama jamaa yuko maeneo yale. Na maana jamaa atakuwa kaondoka, baki anajiuliza mtoto wa kike. Anaangalia kushoto na kulia. Mzee mzima Kang Doha hayupo. Kama nakumbuka akapigiwa simu na mama, akaona la. Kweli anaambia binti alinionyesha upendo wa dhati sana.
그렇게 이쁜데
Kwa hiyo naelewa jinsi ambavyo alivyo.
혹시라도
Lakini kama ikitokea umempoteza huyu binti, hebu niambie utafanya nini?
그 빈자리가 어떠리
Wewe unajua kuliko mtu yoyote yule kwamba unakuaga mpweke kiasi gani ukipoteza unachokipenda.
알자.
죄송해요, 어머니.
Mama nisamehe.
이미 심정은
Mama anambia mimi nataka wewe
딱 감고 돌아섰으면 싶다.
at least basi umwache.
정말
Kweli mwanangu, unaweza ukafanya hivyo?
수 있겠어?
Da. Ehe. Amsepe binti, amkimbie, amwache. Haiwezekani. Mzee mzima. Kang Doha anapiga hesabu kwanza, akaenda kwenye picha ya mke wake.
우리가 갑작스럽게
Anasema tulipangwa kuwa pamoja tukatengana. Baada ya kutengana tukarudi tena.
너무 많고
Kuna mengi sana ambayo nilikuwa nahitaji lakini naona sitayapata.
너무 많아서
Kuna vitu vingi sana ambavyo nilihitaji kufanya na wewe.
내가 더 아팠던.
Na ndio maana inaniuma hasa zaidi. Inaniuma zaidi.
그래서 이건
Haya ndo maamuzi ambayo nimekwisha kuyaweka. Sio kwa ajili ya Bomi,
나를 위한
lakini kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Nimefanya maamuzi haya. Anamwelezea marehemu mke wake kwenye picha. Maamuzi haya hayafanyi kwa ajili ya Bomi, anayafanya kwa ajili yake. Maana binti kamwomba akae mbali. Anaambia mimi nahitaji kuwa naye sana tu.
지킬
Kwa hiyo siwezi kuwa na haya majuto tena. Nachotaka ni kuwa naye tu.
그 시간이 너무 짧지 않았습니다.
Nafikiri muda wangu naye hautatakiwa kuwa mfupi kiasi hichi. Wakati huo sasa mama anarudi huko anashangaa, binti hayupo. Bomi mara hani. Kwa nini?
무슨 소리야?
Umemuona Bomi? Akamwambia anaongea kuhusu nini? Mzee ndo anageuka. Nisaidie.
계시다면은
Ambaye kama utajali,
여기에 좀
naomba nikae hapa pamoja na binti. Kama hutajali. Huyo ni baba yake na binti. Sasa sijui itakuwaje kwa upande wa mama yake na binti. Sijui. Jamaa anataka akae pale pale hospitali na mtoto wa kike ambaye wanamuita Bomi, Lee Bomi, Miss Lee Bomi. Songe mbele na episode nyingine. Episode ya 43 inafuata.
이제부터 내 이름은 이제 작전 개시하지.
너 오늘 첫 출근인데 어땠어?